Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, leo anatufundisha haya yafuatayo: Alqawaidu sab'u lissaada, la takrahu ahadan mahma akhtaa fi haqqik, la taqlaq abadan wa akthir min ad-du'a, عش ببساطة مهما على شأنك، توقع خيرا مهما كثر البلاء، وأحسن الظن بربك، أعطي الكثير ولو حرمت، ابتسم ولو القلب يقطر دما، لا تقطع دعاءك لأخيك بظهر القلب. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, anasema alqawaidu sab'u lisaada, la takrahu ahadan mahma akhtaaka fi haqqik, mahma akhtaa fi haqqik, la taqlaq abadan wa akthir min ad-du'a, ish bibasata mahma ala sha'nuk, tawaqqa khairan mahma kathura al-bala, wa ahsin الظن بربك، أعطي الكثير ولو حرمت، ابتسم ولو القلب يقطر دما، لا تقطع دعاءك لأخيك بظهر القلب. Na maneno haya manake nini? Alqawaid saba lisaada, sema rules saba hizi au mambo saba lisaada ya kukuletea furaha na utulivu wa moyo. Jambo la mwanzo anasema la takrah ahadan, la takrahu ahadan mahma akhtaa fi haqqik, usimchukie mtu kabisa hata akiwa vipi amekukosea. Ikiwa amekukosa wewe mmoja, lakini amewaridhisha wengi, mpe haki yake. Wewe haki yako unaweza kuchukua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukiwa utamsamehe, kwa sababu mtu mwenyewe mwema. Usibebe jukumu la kumchukia kwa sababu watu wengine wanamchukia pia, wako maadui zake pengine wanamchukia, lakini huyu mtu mwema usichukie wewe. Ukiondoa chuki katika moyo wako, basi unajenga mapenzi na ridha za Allah ndani ya moyo wako. Kwa hivyo unakuwa mtu mwema wa kupigwa mfano. Kakosa ndio Mwenyezi Mungu atamsamehe. Akhtaa fi haqika, amekusema vibaya, amekutia kidogo katika shida shida, taabu, lakini umetoka katika mazonge. Amekufanya jambo la kukukera. Kuna mambo ya kughadhibisha, hasa mambo ya kufur, mambo ya ushirikina, mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu makubwa. Taban huyu ameshakuwa kufanya uadui maksudi, lakini kwa kukosa tu mambo madogo madogo, la, usimchukie, usimchukie kabisa. Ondoa chuki zako katika moyo wako, safishe moyo, usiweke madonge yasiokuwa na maana ya kukukera. Anasema ikiwa unaweza kufanya hilo, basi wewe umekuwa mtu mwenye moyo msafi, qalbun salim. Ule anasema katika Qur'an, illa man ata Allaha biqalbin salim, hao ndio watakaookoka, atakayerudi kwa Mola wake na moyo wake msafi, hauna chochote katika moyo wake. Halafu la pili anasema la taqlaq abadan, usitie wasiwasi, usiogope kabisa. Lakini sasa waakthir min ad-du'a, kithirisha kuomba dua, kithirisha. Mwenyezi Mungu anataka ud'uni ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Naam. Kwa hivyo la taqlaq abadan wa akthir min ad-du'a, usitie wasiwasi, yuko Mwenyezi Mungu atakayekulinda na kukuhami kwa jambo lolote ile. Kithirisha dua tu. Sisi tuna upungufu wa kuomba dua, tunafanya maasi mengi, ndio kwa maana dua zetu wakati mwingine zinagonga, haziendi. Tupunguze, tusafishe nyoyo zetu, tumtii Mwenyezi Mungu, tuombe dua kwa wingi. Halafu ya tatu, ish bibasata mama ala sha'nuk, ishi maisha mazuri ya wepesi kabisa, sio ya kibri na kuonesha kwamba wewe tajiri. Mahma ala sha'nuk, hata jambo lako likifika wapi, una cheo, umepata pesa nyingi, una ilmu kubwa, wewe watu wote wanakuwekea ihtiramu kwa sababu wewe ndo uliobobea katika ilmu, Uliokuwa mkubwa katika cheo, katika kampuni au popote pale, jambo lako linakwenda juu, watu kukusifu, tazama wakuonyeshwa kidole. Naam, hata hivyo yote usiishi kwa mujibu wa vidole vya watu wanakunyoshea ukajiona na mimi lazima niishi maisha yangu ya pekee ya aina tofauti na wengine. La, ishi bibasata, ishi kwa maisha ya mepesi kabisa kama watu wengine. Tawaqa khairan mahma kathura albala, wewe siku zote tegemea kheri, hata mabalaa mambo yakiwa mengi yamezidi katika mazingira yako. Wa ahsin dhanna birabbik, siku zote uwe na dhana njema kwa Mola wako. Dhana iwe njema siku zote kwa Mola wako mpaka siku ya kutoka roho. Ahsin dhanna billah, pengine ikawa ndo sababu ya kupeleka peponi. Naam kabisa, usitegemee kwamba balaa itaendelea. Fa inna ma'al usri yusra. Halafu anasema jambo la tano, ati alkathira walau hurimta, toa kingi, wape watu, hata wewe ukinyimwa wewe toa, usitazame wewe kwa kunyima hiari zake, huna si haki yako, lakini wewe ukitoa haki yako utaikuta kesho. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote unachokitanguliza cha kheri utakuta kwa Mwenyezi Mungu. Wewe toa tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna jaza yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe deal na Mwenyezi Mungu, fanya biashara na Mwenyezi Mungu. Ati al-kathir walau hurimta, ukiwa mwenyewe wote akulipa kisasi duniani, ndio shetani atakwambia kwa nini sikakunyima, naona mpia nini, mwache naye ana uchungu na useme sivyo hivyo. Wewe toa, achana na yule alikunyima, wewe kamata njia yako ya kheri tu. Ati al-kathir, toa kingi, si lazima pesa, kingi, elimu yako, time yako, msaada wako, chochote kile chako kizuri ambacho watu watanufaika. Alafu ya sita, ibtasim walau alqalbu yaqturu dama. Ibtasim, uwe na ibtisama, uwe na furaha, onesha furaha, usioneshe uso uliokunjika, uso uliokuwa na hazina, la abadan, na huzuni abadan. Ibtasim, kuwa na furaha na ibtisama, walau alqalb yaqturu daman. Pia mfano mzuri sana hapa kasema, hata ukiwa moyo unadondosha damu, yani umeumia vibaya sana, jambo linakukera sana, wewe ibtasim, kuwa na furaha. Alafu ya mwisho, la taqta duaka li akhika bidhari qalb, siku zote usikate dua yako kumwombea nduguyo Muislamu mwenzio wakati yeye hakuoni, wakati yeye yuko mbali na wewe. Mwombee inda bidhahri alghaib au bidhahri alqalb, yani bila yeye kujua, ndio zinatoka kwa nia safi na ikhlas, dua hizo zinakwenda bila kupingwa. Na pia na walaka bimithli, na malaika nakwambia na wewe utapata mfano kama huo inshallah.